Je, Bwana Chota, kwa nini mnagombana barabarani?
Bwana Chazi, miaka iliyopita Jay nilimchukulia kama ndugu yangu. Tulikuwa marafiki ambao tumeshibana sana. Lake lilikuwa langu na langu lilikuwa lake. Lakini kitu cha kushangaza, aliweza kunitendea mabaya ambaye hata kama ungekuwa unatendewa wewe usingeweza kuvumilia. Jay aliriki kutembea na mwanamke wangu ambaye nilikuwa nampenda sana. Hakujali maumivu ambayo mimi amenipatia kwa wakati ule. Na cha kushangaza, sikuweza kumfanyia ubaya wowote. Baadaye nikaja kugundua anatembea na shemeji yake. Na nilivyogundua sikutaka kumlipa ubaya, ila nilimwachia mwanamke. Nilimpa neno moja, endapo akija kuchezea hisia zake, kama sitokaa nimsamehe. Niliondoka mbali na kuacha wewe huru, lakini alimpa mimba na kukimbia. Mwanamke baada ya kuona hana msaada wote, akaamua kujiua.
Chozi la mnyonge halina furaha, wengine wanakula na saza. Mimi mwenzenu naogopa jela, jela matatizo.
Je, anachokisema Bwana Chota ni cha kweli?
Yanaweza kaa na ukweli, lakini bado hayana ukweli.
Sasa basi, kuna ile nyimbo inasema wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Mimi nilichokiona na nachokiomba mimi, nyinyi ni wanaume, mnachotakiwa ili swala mmalizane nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Oya, sikiliza mwanangu nikwambie, lazima kuokoa mbio. Saa fresh mwanangu, umenishinda baria. Wewe umekuwa mkubwa, mimi nimekuwa mdogo. Lakini siku tukija kuonana, nakwambia ama zako ama zangu. Mimi ni people na people, tutaonana tu. Baridi tu.
Chozi la mnyonge halina furaha, wengine wanakula na saza. Mimi mwenzenu naogopa jela, jela matatizo. Chozi la mnyonge halina furaha, wengine wanakula na saza. Mimi mwenzenu naogopa jela.
Mindo J Star, star wa mastar kwenye fani hii minatisha ni balaa, hawanwezi toka Manzese Kimara Mbezi kote minawika na wala situmii mzizi. Hata demu wangu namwona crazy eti kisa nampenda na niletea mapozi mapozi nami yena mapozi nami mapozi nami yena mapozi nami mapozi nami yena mapozi nami mapozi nami yena mapozi na mimi.
Ah,
Oya.
noma sana mwanangu. Yaani umeona hii ngoma? Ni kali kushinda hata ile ya jana ulioniimbia.
Ah?
Ile ukiachana na hilo, niko na producer namjua. Anaitwa Magic. Oya, anagonga ngoma, anagonga vitu mwanangu, Tegeta hii nzima. Hakuna producer yote anayemfikia zaidi yake.
Ah?
Mm.
Asa fanya mpango mwanangu.
Kuhusu swala kwangu halina shida, issue ni kuongea naye tu. Taongea naye, nitachonga naye, atakaponiambia mimi majibu nitakuletea.
Basi kama vipi inawezekana leo, tusingoje kesho mwanangu. Kwa hiyo hata leo ukichonga naye nini tunaweza tukatimba studio.
Yeah.
Sasa hivi.
Wewe babu, niachie mimi tuondoke.
Mimi ndio maana nakukubali mwanangu sana.
Mapozi na mimi, wana mapozi.
Wewe na mapozi na mi, mapozi na mi, wewe na mapozi na mi, mapozi na mi, wewe na mapozi na mi, mapozi na mi, wewe na mapozi na mimi. Ah, nyani zee.
Mambo mrembo.
Poa, mimi sio mrembo, naitwa Doris. Ukipenda niite Doris.
Mimi kwa jina naitwa Chota Mtumbadi. Ukipenda pia Unaweza kaniita Mr. Chotara.
Sawa.
Samahani sana kama nitakuwa nakukosea. Na kufananisha na mpenzi wa Jay.
Oh, ni mimi kweli, hujakosea.
Oh. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea nyumbani. Alafu wewe unajuana vipi na Jay? Maana jana ulikuwa unaongea sikukuelewa. Sikuwa umepagawa.
Kiukweli Jay nimefahamiana naye muda sana. Na miaka michache iliyopita alikuwa rafiki yangu. Vipi tunaweza tukatembea tembea kidogo?
Lakini kwa sharti moja.
Oh. Ni sharti gani tena?
Uniambie kila kitu kinachoendelea kati yako wewe na Jay.
Bonge vipi? Mbona unatoa ndani mkuku?
Sikia brother Magic. Kuna dogo kama namkumbuka nilikwambiaga.
Eh.
Sasa yule dogo wangu ana force kuimba. Afu yule dogo mimi mwanangu sana. Sema kuimba kwenye ajui sasa. Yaani mwanangu nimekusifia. Nimesema huwa brother Magic anagonga ngoma hakuna. Hii si nimepanda kichwa mwana. Hii Tegeta nzima nimekusifia mwanangu hakuna kama wewe. Nimepanda kichwa mwanangu twende leo leo. Ngasema baridi. Mimi nachotaka tumpige hela tu.
Kwa hiyo mpaka hapo umekuja na shilingi ngapi?
Ah, kwa sasa sijajua anakuja na shilingi ngapi. Cha kufanya hapa ngoja nikamuulize.
Sasa wewe fanya hivyo kwa sababu mimi nimeacha kazi za watu huko. Sasa unaacha kazi za watu huko wenye hela alafu nafuata kitu ambacho hamna kitu.
Kuhusu hilo wewe niachie mimi, subiri nikaongee naye. Nijue kaja na shilingi ngapi afu nakuja na kutoa.
Ah, poa, fanya hivyo.
Ona kivumbi leo, ona kivumbi leo, ona kivumbi leo, ona kivumbi leo, ona kivumbi leo.
Unataka kuniambia Jay ndiye amefanya yote haya?
Huo ndio ukweli. Na kipindi kile alikuwa rafiki yangu kipenzi, lakini hakuweza kujali urafiki. Na hicho ndio kitu ambacho kinanifanya namchukia Jay mpaka leo.
Pole sana Chota kwa yote uliyopitia. Lakini kama kweli amefanya hivi, basi na mimi naweza kumfanya kitu kibaya. Siwezi tena kuwa na Jay kwa sababu sio mtu mzuri katika maisha yangu.
Hapana, usifanye hivyo. Sijakwambia ili uachane naye, ila nimekwambia kwa sababu nilitaka ujue ukweli.
Maamuzi yangu ndo hayo. Siwezi tena kuwa na Jay.
Magic.
Vipi?
Sasa yule dogo wenyewe kumbe hana lolote, hana chochote. Kanipa 20,000 hapa. Kama unavyoiona 20,000 hapa.
Unaona sasa rafiki yangu, kama ambavyo nilikuwa nimekwambia, sidharau hii. Hiyo 20,000 si la umeme tu.
Mimi si nimekwambia dogo hajui chochote, yani mimi nachotaka tumpige hela tu, hajui kuimba la lolote.
Sio kesi. Kwa hiyo unataka tufanyaje hapo?
Sikia, tugawane 10,000 10,000 mimi. Afu mimi nitajua na mazana hivi hivi.
Shika hii hapo. Kwa kwingine nyinyi mtajua mnafanyaje.
Au sio? Au sio?
Fresh.
Imeishi.
Mano.
Basi baridi mama.
Mano.
Poa. Sasa msikia mwanangu je? Na wewe umejionea mwenyewe pale studio. Hata kufanya tafuta hiyo hela. Tukimaliza hapo tena tukatie ngoma itoke nini?
Basi poa mwanangu, mimi ngoja nijitafute. Nikiwa fresh nini? Mimi nitakucheki mwanangu, tuingie studio, si unajua.
Basi haina shida mwanangu, acha mimi nizame mtaani. Si unajua ile kivurugi.
Hizo.
Hivi Prince una akili kweli wewe?
Yaani mimi nakutafuta kokote, kumbe wewe upo hapa.
Unajua bro, yani mimi sio kwamba nataka, sio kwamba napenda. Yaani inanikuta tu. Najikuta nashindwa kuvumilia. Kwa sababu kifo cha mama ndio sababu ya kila kitu. Mpaka leo sisi tunapitia maisha hayo kwa sababu ya kifo cha mama. Alafu nakumbuka mama alifia kwenye mikono yetu.
Sasa hivi nafikiri jinsi vile wewe unavyolia hapo umekaa, mtu anapita na kukuta, inakuwa kuwaje? Twende.
Kile ulichokuwa unanificha nimeshakifahamu. Kama umeweza kunitendea mwanamke mwenzangu vile, basi na mimi unaweza kunifanyia hivyo hivyo pia. Kuanzia leo mimi na wewe basi, fuata maisha yako.
Mapenzi maandamano, we mwenyewe unajua. Mapenzi bila pesa kumbe najisumbua. Na kesha kwa waganga kutona kulilia, kumbe ni wewe. Chozi la mnyonge atalifuta nani? Chozi la mnyonge atalifuta nani? Na baki naumia. Chozi la mnyonge atalifuta nani? Chozi la mnyonge atalifuta nani? Na baki naumia. City Hustle, City Hustle.
Ona kivumbi leo, ona kivumbi leo, ona kivumbi leo, ona kivumbi leo.